Polisi kutoka eneo la Likoni wanaendelea kumzuilia mfanyibiashara Arafat Juma Saida aliyekamatwa katika eneo la Mnarani Timbwani na simu zaidi ya 60 zinazoaminika kuibiwa. Vilevile katika msako huo uliofanyika nyumbani kwake kulipatikana pia vifaa vya kielektroniki na panga zilizopatikana katika dari la nyumba yake. Peter Kimani, kamanda wa polisi katika kaunti ya Mombasa, alithibitisha kukamatwa kwake.
Mwendo wa saa 10:30 asubuhi kulikuwa na uvamizi eneo la Mnarani Timbwani area within Likoni, ambapo kuna jamaa mmoja anaitwa Arafat Juma Said, yeye ni mfanyibiashara ya bodaboda. Iliripotiwa kwamba alivamiwa na majambazi, akanyang'anywa simu na pesa, na wakati wa huo unyang'anyi aliweza kuumizwa kichwa, alikimbizwa hospitalini, akatibiwa na akarudishwa nyumbani. So police officers kutoka Inuka Police Station wakiongozwa na OCS pamoja na maofisa wa kitengo cha CID waliweza kwenda pale nyumbani, na wakati wanaendelea na investigation wakapata information ya kwamba kulikuwa na mtu ambaye amejificha juu ya dari ama ceiling. So askari mmoja akapanda huko juu ya ceiling. Mle ndani aliweza kuona carton moja kubwa, na hili carton kuangalia ndani akapata lilikuwa na simu 61 ndani yake. Hii ika raise more suspicion, na wakati waliendelea na search waliweza kurecover panga chini ya kitanda, panga 4, hizo 61 mobile phones, 1 tablet, TV 2 na kitchen knife. Kati ya hizi panga moja ilikuwa na damu, kumaanisha ya kwamba kuna mtu alikuwa amekatwa nayo.
Mshukiwa Arafat Juma Saida anaendelea kuuguza majeraha aliyoyapata baada ya kukatwakatwa na genge la majambazi waliojaribu kumwibia, ambapo jaribio lao lilipotibuka. Nikiripotia Al Haajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Abdurrahman Alui.